Kuna kazi hiyo ya Nampula, huyo anataka yeye madawa, sijui mkamchukulie madawa yake muende kuuziana naye wapi, sijui hivi. Kumbe sasa mchongo ule kauandaa nani? Yule bingwa aliotoboa mkono, tulimtoboa mkono yule sele yule, kataka nitoe pale sasa nipeleke nje ya mji kule, ndio yeye akanimalizie huko.
Mkoa. Mm. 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 Mm.
Sijui umenisoma vizuri, yani ananivuta pale nitoke pale sasa, najua mimi tena nina makundi yangu pale pale town Maputo, kwa popote pale hawezi kuruka na mimi, najua kabisa itakuwa bonge la noma, lakini atakaponitoa labda Bagamoyo au Morogoro au wapi huko, na yeye atakuwa kwenye himaya yake, na yeye anaweza kufanya lake.
Mm. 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 Lake.
Basi sasa na mimi kwa sababu nina mwani na yule tena safari hiyo katangaza dau na mimi nina njaa, mimi nikaona poa, lakini nakumbuka ile siku ile Candice aliniambia kabisa usiende, njaa zingine, muda mwingine njaa zingine ukajiponza ikakutokea puani, wewe ukaa mtu aje na nini, alafu mtu mwenyewe katoka mbali mkoani huko aje akutafute wewe kurupurupu tu.
Mm. Mm. Ndio za kutokea pwani.
Haya, madili mengine unaweza kusema dili, kumbe sio dili, ni dirisha. Ukashangaa unatokea pua mdo mlangoni.
Mhm.
Basi mimi nikambullshit, nikaona wewe taratibu bwana, mimi nina njaa, hela sina hapo, mtoto wewe vipi bwana?
Mm.
Mimi nikawa nikampuuzia, nimepanga safari ya kwenda huko.
Mm.
Wewe nimepanga ya safari ya kwenda huko huku, nawasiliana naye sasa mwanangu Uche na kiswaswadu, namwambia mwanangu Uche, mimi ndio nipo kwenye basi bwana, nenda zangu Nampula na uja na ujanki.
Mm.
Kendisi nimemwacha, Kendisi yeye alikataa.
Mm.
Kendisi nimemwacha na nani nimemwacha na Uche nimemwacha, mimi naenda zangu peke yangu.
Mm. Mhm.
Kendisi na Uche wao walikataa, si unajua zile.
Mm.
Nikawa safari nimeienda mimi peke yangu. Wewe mbona nilikuwa natupika peke yangu?
Mm. Aha.
Nilikuwa natupika peke yangu yani.
Peke yako.
Basi tupo njiani sasa, tupo pale Shaishai nini, tunaondoka mdogo mdogo huku story nini story story, kufika pale Nampula, mambo ngoja kidogo basi hapa tabidi tukachukue nini sehemu ya kufikia kabisa, nikuandalie sehemu ya mazingira ya kufikia. Nikaona kanichukua pale, kaenda kanilipia gesti, kwenda kunilipia gesti, mimi nikashangaa, sasa wewe gesti, kwa nini tusiende hapo kwako? Wewe unakaa wapi? Ni kule nakaa na shemeji yako. Sasa wewe sitaki leo nikulaze sebuleni. Nikamwambia nilaze sebuleni, wewe twende, mimi sio sebuleni, hata nje yenyewe pale mimi nitalala, lakini tupawe kwenu. Si unajua mimi nitatandika hata mkeka nje nini nitalala. Kwa nini unilaze gesti mwanangu? Wewe afu huko yenyewe mimi mazingira huko sielewi. Wewe usijali tu mwanangu, wewe kwani uniamini? Kaambia okay basi, no sweat, baridi. Tuendelee na safari yetu na tuendelee na mjadala mwingine. Mwite mwamba aje kama tupange mteto na nini tujue tunafanyaje. Kaja kanistua nini ile, kaenda kumstua yule mwamba sasa kwamba nishamleta, yupo niko naye, nimemwacha hoteli guest. Yule bingwa sasa tuliomtoboa hapa kaenda kaambiwa kwamba TYRESE kaja. Mimi kila nikikaa hivi
Akili haikupi yani.
lakini akili kama hainipi, mbona kama yani moja ikai mbili haikai, yani inakuja inatoka, lakini yani nahisi kama nakuwa nahisi hisi sio kweli.
Moja ikai, mbili ikai. Inakuja inatoka hivi. Mm.
Alafu na bibie tena safari hiyo wakati namwaga, mbona safari zingine nikimwagaga mchumba nini anakuwaga anakunjua, hii mbona ina kipingamizi?
Mm. Mm.
Inakuwaje hii? Lakini poa. Kumbe alivyoenda kumwambia yule bingwa kule, kosa yule bingwa akawa kapanga siku ya kuja mimi aje animalizie pale pale gesti, afu niende kama mimi ndo nimeishia pale gesti au nimevamiwa tu pale gesti. Basi sikutaka aende kunipigia uswahilini, yaani yeye aitaka avamie tu pale gesti, kama anakuja pale gesti kinyemela au umeme unapokatika vile yeye aje kama ananipulizia nini nifie pale pale gesti.
Mm.
Umenisoma? Basi mimi kila nikikaa lakini machale machale naona siku ya kwanza ile ikabidi ikapita. Sikulala wallahi wa billahi, ukweli wa Mwenyezi Mungu, sikulala ile siku ya kwanza.
Mm.
Usingizi kabisa haukuja, afu ugenini nipo.
Mm.
Yule mwanangu na mazingira aliponiacha acha tu na Oh, hebu ngoja kwanza kuna mgeni nikampokee, nikishampokea afu nitakuja. Ndio siku ya kuja akalala mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe sikulala ile, nikaona mazingira hayanipi vizuri bwana, sio kweli. Alafu hapa ugenini unaweza kushangaa unakufa ugenini hapa, afu ile unakuja kutoa nini?
Mm.
Yaani nikawa sio siku hiyo sikulala.
Kuna tasio yani.
Usiku nikachukua kiswaswadu changu nikawa naongea na mama mtu, namueleza bwana, huyu mgeni wangu aliyokuja kunipokea kaniacha mazingira ya gesi, hapo mwenyewe sielewi.
Mm.
Ah, yaani nilikwambia mimi wewe safari zako wewe mtu tu akuchukue tu hapa hapa, kisa kukwambia atakupa hela na tamaa zako.
Ah,
Kaambia uliongea kweli, kwa makini, kwa makini, shauri yako. Binadamu sasa hivi si unajua zile yeye haeleweki matukio, si unaona yeye mengi akaongea usia kibao, nikaona okay, kweli, ngoja na mimi mwenyewe hapa niwe makini. Asubuhi ile bingo mimi nampigia simu, ananiambia subiri kidogo, usiwe na mapepe bwana.
anakwambia.
Ananiambia mimi mbona una wasiwasi hujiamini?
Mm.
Mimi nikatoka pale nikaingia uswahilini kunyosha nyosha miguu, si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikatoka kunyosha nyosha miguu. Nilivyotoka kunyosha nyosha miguu yani katika misele yangu, baada ya masaa 2 kisimu kikawa kinaita, mimi tena nikawa nimekivalia kile kisimu.
Mm.
Sasa katika tembea tembea yangu, kumbe na wao walikuja pale gesti, walikuja na ule bingwa, wakawa hawajaniona, afu wakinipigia simu mimi sipokei, wakawa wanahisi katoroka huyu.
Mm. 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 Mm.
Kwa wakawa wapo kwenye misele yao humu town, si unajua zile kunitafuta mimi sina hiyo hali ile.
Kukutafuta.
Nikawa nilikaa sehemu moja, nikaja kumuona yule bingwa, na yule yule aliokuja kunipokea, afu na wana wengine tena watatu, yaani walikuwepo kama watano kigrupu wanatembea. Mimi kuja naye kabisa, mimi ni kwa pembeni, yani ile nikajibaa sehemu, nikawa nawaona wale wanapita kwa chini chini. Mbona ile mwepesi tu, yani ile asumbui mtu mwenyewe, yani ukimuona wanahadisiana ile. Okay, sisumbui baridi.
Subirini.
Hapo sasa ndo nikawa kujua sasa, kumbe huyu sio mtu mzuri.
Mm.
Alikuwa sio mtu mzuri, kaja katumwa, alikuwa katumwa aje kunimalizia huku na mpula.
Nampula. Aha.
Alikuwa katumwa aje kunimalizia huku na mpula. Basi mimi nilivyomchezeshea vile tu na kugundua tu lile chezo basi. Kwa pale wakawa wananitafuta mimi pale, nikaja kwenda usiku.
Mm. Ah.
Nikaja kwenda sasa usiku pale guest pale aliponifikishia yule.
Mm.
Nikamwambia, je, yule mwamba wa reception, yule mwanangu nilikuja naye hapa ajaja?
Mm.
Yule mwanangu alonileta hapa ajaja?
Mm.
Akaniambia yule mwanao aliokuleta hapa kaja.
Mm.
Sijui umenisema vizuri.
Mm.
Kaja sema alikuja na maafisa, nimeona kama kaja na wadosi fulani, sema kaniambia usiondoke, msubiri atakuja, na ukija nimshtue, nimwambie kama wewe ushakuja, watarudi tena.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia poa, hebu mwambie basi aje, mimi nishafika. Sio unaelewa?
Tena unaoita na wewe ambaye kwa yako kweli akilini kweli.
Subiri, mimi nina plani zangu hapo, nishapanga, najua.
Fulani una mtoto wote mwanangu.
Nisikilize, nimemwambia vile na mwenyewe sinajua pale, nataka nione jinsi watakavyokuja, watakuja vipi, ili pale pale mwenyewe ndipo niweze kupata zana, niweze kuruka nao vipi.
Aha.
Najua mwenyewe nitaruka nao vipi, nilikuwa nimepanga vipi vile watakavyokuja.
Ah, twende bwana, twende. Twende, ehe, twende baada ya kupigwa simu.
Wale sasa, yule anamwambia, akampigia tena simu, bwana yupo kasharudi, wao si watakuwa wanajua, twendeni tu, je, hana habari, wanakuja tu. Sasa mimi nilipotoka pale nikamwambia dada, niko kwa nyuma kwenye kile kigesi, nikamwambia nipo kwa nyuma hapa nimepumzika. Unajua dada haina tatizo, upo kwenye kiti, uko chini ya mti eh. Sasa mimi pale chini ya mti sijaenda pale, sijakaa pale chini ya mti. Nikawa nimeupanda ule pale ukuta, afu nimekwenda kukaa kwa juu. Kwa hiyo wale mamba nikawa naona jinsi wanapokuja ujio wao. Si unajua zile.
Mm.
Nawaona wale wanapokuja, ndio pale sasa nikathibitisha, kumbe hawa walikuwa wanataka waje kunimalizia mimi. Ila sasa na mimi sasa hivi hapa nini reception anajua hapa noma yake itakuwepo, sio noma la kuumizana kivile. Hii noma yake itakuja kwa la baridi baridi. Sema hapa itabidi tujaze watu hapa, hapo aondoke mtu kama vile. Mimi nikabinjukia ule upande wa pili kule, nikateleza huyo, kwa sababu niliona wanakuja wapo wengi kama watano hivi.
Nikaona hawa mimi sitowaweza hawa. Lakini kama ndo angesema nikuja mmoja ningeweza niruke nao vipi, lakini hawa watano siwawezi hawa. Mimi nikawa nimeruka upande wa pili kule, nimejitenga mdogo mdogo. Wao sasa wamekuja wameingia huku, tafuta tafuta wewe, tafuta tafuta. Wewe simama, si umesema yuko hapa? Eh, ndio hapa hapa kapotea baba yangu eh. Kama eh, kapotea hapa hapa. Ah, sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Sijui unaelewa vile? Sio kweli, sio kweli.
Mm.
Wakawa sasa wananitafuta. Mimi nikampigia simu sasa huku bibi, nikamwambia bwana, la uliposema ndio vile vile. Eh, yani hapa mimi mpaka tunavyoongea nilikuwa tayari na jinsi nilivyotoka tu nimekurupuka tu kiwepesi wepesi, wangekuwa washanitupa ni eh.
Mm.
Lakini kweli umwamba mwanangu, yani kazamilia kweli hivi na hivi, na kweli anataka nitupe, na penyewe wananitafuta mimi, nimekimbia. Sio umenisoma vizuri, nimekimbia. Nikampigia simu sasa siku hiyo, nikamwambia akija nani fulani nipe simu niongee naye. Yule mwamba mwanangu pale niliwachukuaga wale majanki wawili niliwachukuaga, tukaenda kufanya show hiyo. Basi kumpa kuongea naye, akaniambia wewe kama vipi, jitahidi sana msikutane nao kwenye hapo hicho kimji hapo na Mpula hapo. Wewe tafuta sehemu yoyote ujipigilie, kama vipi usitoke nyumba yoyote ile, usitoke, jipigilie hapo, si tutakuja kutoka pale na Mpula.
Mm.
Sio yani, kuna umbali kidogo wa kama masaa kama 17 hivi au 14, masaa 14 au 15.
Mm.
Wakaipanga safari sasa wale watu wawili, kumbe wanakuja na Uche sasa. Katoka kule Uche na wale pale wamba wawili wakawa wanakuja huku na Mpula sasa, wana kigari chao kile, wanakuja huku basi, wanakuja kunifuata mimi huku na Mpula.
Mm. Mm.
Na mimi huko sasa nikawa nimetafuta sehemu kuna kibriji, yani mfereji yani, nikawa sasa mimi naenda kuangusha kwenye ule mfereji ndani, sio umenisoma vizuri, naenda kuangusha zangu kwenye ule mfereji hapa, maji yanapita mimi nimeweka zangu ubavu kwa pembeni hapo kwa juu, nikawa nalala kule nini, sometime moja nakaa kule mpaka saa 3 saa 4, nikitoka naenda kutafuta sometime magunya au mandazi nimenunua, nimekuja tu nimetafuna huku, si unajua zile mpaka ile siku nikashangaa kitoto changu kinalia, wewe sisi tumeingia hapa eh, bwana shaingia baridi.
Mm.
Sasa pale nikawaelekeza sehemu ndio mimi sasa kwenye ile bridge. Sasa unajua maisha yetu kule kawaida tu kula kwenye bridge, kwamba wakawa wanakipaki kigari garaji sheli, wao wenyewe tunakuja tunalala kwenye bridge, yani poa tu baridi, yani tunatandika vigago vyetu tunalala zetu kwenye mchondoro wetu kwenye bridge yetu.
Mm. Mm.
Maisha yetu yakawa yako hivyo, yani hao wametoka tumeingia wote kwa pamoja, afu tunalala kwenye bridge. Sasa tunalala kwenye bridge, wanangu wanakwambia wewe huyu ni wa kumtafuta afu na kumtupa kabisa, kwa sababu hapa mpaka dakika hii anakutafuta wewe, na siku yoyote zitakapoumana huyu anakuua, anakutupa.
Mm.
Sijui umenielewa?
Hakuachi salama,
Yani hakuachi salama. Yule mwanangu sasa, wale wanangu wawili ndio wananiambia hivi, huyo mwanangu mtupe, yani huyo hapo ni wa kumtupa state, sio wa kumchekea, sio wenyewe, sio wa kumchekea, sio wa kumchekea.
wanakwambia sasa tutaua.
Mimi nikamwambia wanangu, mimi siwapingi, kama ndio hivyo yenyewe baridi tu kama ndio hivyo yenyewe baridi wanangu, na yenyewe tumekuja hii, tumekuja kwa sababu yako wewe, kwa sababu si yenyewe si tumeona nini tagi zako wewe na action zako, kazi inaonekana yenyewe wenyewe michezo